Akapita na mjini, alipitia mjini, akapita vijijini, akafika kwenye kisima, kisima cha Yakobo, akafika kwenye kisima, kisima cha Yakobo, kwa kuwa alikuwa yeye amechoka, kwa kuwa alikuwa yeye amechoka, akaketi pale kwenye kisima cha Yakobo. Akatokea mwanamke Msamaria ili achote maji pale. Bwana Yesu kamwambia, "Nipe maji ninywe." Bwana Yesu kamwambia, "Nipe maji ninywe." Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, "Imekuwaje leo hii kati ya mimi Msamaria na wewe Myahudi kuchangamana?" Yesu akamwambia, "Laiti ungelijua nani akuombaye maji hayo anywe, ungemuomba kwanza yeye, maana anayo maji, maji ya uzima, maji ya baraka." Mwanamke Msamaria aliyetamania maji, mwanamke Msamaria aliyetamania maji, akamwambia Bwana, "Nipe maji ninywe," maana maji ya Yesu yanakata kiu ya dhambi, maana maji ya Yesu yanakata kiu ya dhambi. Ukiyanywa maji hayo, kiu tena haupati. Ukiyanywa maji hayo, kiu zote zinakata. Bwana Yesu,
Makofi wapi hapo?
Dunia bila maji, sijui ingekuwaje. Dunia bila maji, sijui ingekuwaje. Ama mwili bila maji, sijui ingekuwaje. Maana tukiugua, cha kwanza dripu ya maji. Maana tukiugua, cha kwanza dripu ya maji. Maji tuliyo nayo hayaondoi dhambi. Maji tuliyo nayo hayakati kiu ya dhambi. Maji tuliyo nayo yanaosha mwili, lakini maji ya Yesu yanaosha rohoni. Lakini maji ya Yesu yanasamehe dhambi. Ukiyanywa maji hayo utapata neema. Ukiyanywa maji hayo utapata uzima. Maji ya Yesu, maji ya baraka. Bwana Yesu, maji ya
Makofi wapi?
Makofi, weka makofi. Asante, asante studio. Asante studio. Rekebisha mic. Rekebisha mic. Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Kamanda wangu Peter, mimi nikuruhusu ukavae ili uje unisetie mic. Nikuruhusu ukavae vizuri uje unisetie mic. Naomba tuweke mikono juu, mikono juu wote, weka mikono juu. Halafu mpe Bwana Yesu makofi mengi ya utukufu. Weka na kigelegele kizuri kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema tena amen.